Naam, hujambo, karibu na karibu tena mwanamichezo, ikiwa na ni siku nyingine na ni wakati mwingine ambao tunaenda kuungana hapa kwenda kuletea yale ya kimichezo, na taarifa kubwa ambayo ninayo hapa ni kuhusiana na winga Ramadhani Chobwedo pamoja na Selemani Mwalimu, tukio ambalo limekuwa likitembea mitandaoni, hasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni tukio ambalo pia limekuwa likileta mjadala. Je, ni tukio gani? Endelea kustay kupitia Mponela Update na kuletea soon. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho. Na tukio hilo ni tukio ambalo Ramadhani Chobwedo alikuwa akijaribu kubadilishana jezi pamoja na Selemani Mwalimu, lakini Selemani Mwalimu alipewa ishara na viongozi wake kutoka benchi la ufundi, viongozi wa Simba Sport Club, kwamba asipokee jezi ya Ramadhani Chobwedo, na wengi wamekuwa wakijiuliza kweli kweli, hii hapa ni ishara ya nini? Lakini bwana, tukumbuke pia kwenye soka kubadilishana jezi ni ishara ya heshima. Wachezaji wengi duniani hufanya hivyo baada ya mechi ngumu, hata kama timu zao ni mahasimu wakubwa. Lakini kwenye mazingira yetu ya Afrika Mashariki, hasa kwenye mechi zenye ushindani mkubwa kama Simba na Yanga au timu zetu zenye rival kali, mara nyingi viongozi na mashabiki huona tukio hili ni tofauti. Wengine bwana, huamini mchezaji akibadilishana jezi mapema sana anaonekana ana uchungu wa matokeo au ameonyesha urafiki mkubwa na mpinzani, wakati mashabiki bado wana maumivu ya mechi. Hii si mara ya kwanza kutokea. Mara nyingi tumeshuhudia wachezaji wakikemewa kwa kucheka wapinzani baada ya mechi kubadilishana jezi. Sababu kubwa huwa ni pressure mashabiki. Mashabiki wa timu kubwa wanataka kuona wachezaji wao wanaonyesha vita ya mchezo hadi dakika ya mwisho. Ndiyo maana wakati mwingine viongozi huingilia kati ili kulinda taswira ya timu mbele ya mashabiki. Lakini ukiangalia bwana, soka la Ulaya, matukio haya ni ya kawaida sana sana sana. Tumewaona Messi na Ronaldo wakibadilishana jezi licha ya ushindani wao mkubwa kwa miaka mingi. Tumewaona wachezaji wa Manchester United na Liverpool wakifanya hivyo hata baada ya dabi kali. Hili ni kwa sababu wanaamini ndani ya uwanja kuna ushindani, lakini nje ya uwanja kuna heshima. Afrika pia matukio kama haya bwana, mwanamichezo wa Mponela Update, yamewahi kutokea. Kuna nyakati wachezaji walizuiwa kubadilishana jezi kwa sababu viongozi waliamini kufanya hivyo mbele ya mashabiki kunaweza kuonekana kama timu haijaumia baada ya kupoteza. Wakati mwingine hata mashabiki wenyewe huwashambulia wachezaji mitandaoni wakisema hawana uchungu na nembo ya vilabu. Kwa upande mwingine, wapo wanaoamini kuzuia kubadilishana jezi ni jambo la zamani. Wanasema mpira umebadilika na wachezaji wengine ni marafiki nje ya uwanja. Na wengine pia wanasema bana, pengine unakuta ni masuala ya ulozi, hasa kwenye soka letu la Afrika. Mtu mwingine hasa kwenye soka letu la Afrika, wengine pia wanaona kwamba bwana, ukibadilishana jezi na mtu mwingine pengine unampeleka nuksi kwa mchezaji huyo asiweze kufanya vizuri. Lakini ukweli mkubwa ni huu ambao nakupa, kwenye timu zenye presha kubwa ya mashabiki, kila kitendo hupewa tafsiri kubwa. Ndio maana tukio dogo la kubadilishana jezi linaweza kugeuka mjadala mkubwa kuliko hata mechi wenyewe. Na hapo ndipo ninakuachia swali, mtazamaji wa Mponela Update, kwa wewe jinsi ambavyo umeiona mechi ya Simba dhidi ya TRA United, tukio lile unalitafasiri kwa aina gani? Unalitafasiri kwa namna gani? Je, pengine ni ulozi ama pengine ni fair play ya wachezaji ama pengine wachezaji walipita sehemu ya academy wakiwa pamoja? Naomba niandikie komenti yako hapo kupitia chini kwenye chaneli ya Mponela Update, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kucomment ili uweze kuongeza familia zaidi. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mtandao wangu wa Instagram, natumia kama Michael Alois 29.